Sisi kama familia ya Mwamburi tumepoteza ndugu zetu. Mengi ameongea familia ya Mrema, ni jumuisho la gari moja walikopo ndani ya gari. Kwa hivyo aliongea Mrema ni sahihi, siwezi kuongeza tena lingine, ila tunapenda kutoa shukurani nyingi sana kwa uongozi wa serikali ya Tanzania ukiongozwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watu wote waliweza kushiriki, haswa haswa wananchi wa Korogwe, wa Dar es Salaam, wa Moshi, walioumwa na waliopata uchungu kutokana na msiba ni mkubwa sana. Ila maneno matakatifu yaliyotoka kwenye vinywa kama cha Mufti tunataka kupaswa tuyafuatilie. Tumekuja kwa baba paroko, katoa maneno matakatifu ya faraja, tunaomba tuyafuatilie. Ili kuwaenzi ndugu zetu wale, tunahitaji kuwaombea msamaha. Hilo ndo la muhimu. Hatuwezi kuongea zaidi ya kuwaombea msamaha. Sana sana tuwashukuru sana mama zetu Daktari Miriam Cheche na Daktari nadhani anaitwa Swedi, sijui Swedi, lakini naona walijitoa sana. Naomba sana tuwape kwa kweli moyo wa faraja, walijitoa sana. Hawa nadhani watakuwa kwenye mji wa hapa na hospitali. Kingine, mkuu wa mkoa na kuomba mbele ya viongozi wa dini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kuomba mbele ya viongozi wa dini, ili marehemu wetu waweze kupumzika kwa salama, na kwa ajili ya msamaha tunawaombea. Kama kuna yoyote walio marehemu akakazika, yani amepata tatizo au lolote lilitokea kwa ajili ya marehemu wao, hebu naomba mkuu wa mkoa wasamee kuanzia leo ili waendelee na maisha mengine, kwa sababu hivi ni njia ya kifo, huwa hutokea kwa njia yoyote ile. Naomba uwasamee kabisa, labda Mwenyezi Mungu ajalie baadaye. Kama kuna yoyote awe aliyokusudi au ilitokea tatizo kwa ajili ya marehemu wao, ili wapumzike salama, naomba kama viongozi wa dini walivyosema tuwasamee na sisi tuweze kuwaombea msamaha marehemu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.